Kuna watu kwenye maisha yako ambapo ukiwakaribisha ni kama umekaribisha balaa na mikosi kwenye maisha yako. Sasa unasema mchungaji, tufanyeje? Mwambie Mungu akuonyeshe watu sahihi kwenye maisha yako. Sio kila mtu wa kushikana naye hata kidogo. Sasa hiyo ni sheria ya mvuto, ipo tu, ipo. Company, watu ulionao wapo tu. Kuna watu hata ukianza kujitathmini tangu uanze urafiki naye mwaka jana mpaka leo, umegain nini? Kuna mtu ukiwa naye kwenye maisha anakupa connection, anakuambia kuna hiki hapa, nenda ukafanye, kuna hiki na kinatoboa kabisa. Kuna mtu ukiwa naye kazi ni matumizi, twende out, twende huku. Ukija kupiga maisha, tangu nijuane naye huyu mtu, mbona mambo yangu hayaendi? Kazi ni kula tu. Mungu atusaidie sana. Sasa hizi ni kanuni ambazo uzizingatie, na ukizingatia. Kuna siku moja niliongea hivi, mtu mmoja akaniambia, lakini pastor unafundisha watu vibaya, watu watakuwa ni wabaguzi. Sikufundishi ubaguzi, lakini mtu ambaye unamfanya kuwa rafiki awe karibu na wewe, kuwa mbaguzi. Sijakwambia uchukie watu, ila kuwa na mipaka na watu. Yaani mruhusu mtu, mwambie bwana wewe, tutaishia kusalimiana kanisani. Hujambagua wala hujasema kwamba ana dhambi. Siongelei hoja ya dhambi hapa. Naye sio kwamba ni mbaya, ana mtu wake ambaye wakikutana watafaana. Ila wewe mwambie bwana, wewe rafiki yangu, lakini kanisani tutasalimiana, tukitoka hapo neema ya Bwana iwe nao. Mmekosea. Kuna wengine mmewaingiza mpaka chumbani, hawakupaswa kuingia. Eti we mtu wangu wa karibu kabisa, njoo. Na kitanda chako anakalia kabisa. Wewe hivi umejirahisisha kiasi hicho? Mbona unakuwa so simple, maisha yako unayarahisisha tu. Ni kweli una duka, unafanya biashara, sio kila mtu akumuingiza store. Ah, pastor, huyu ni mtu wangu wa karibu. Mtu wako wa karibu ni mkeo au mumeo, mwisho wa kunukuu. Wengine wamevuka mipaka mpaka wanavaliana nguo. Huyu ni mtu wangu wa karibu, hata kanga nampa. Tunavaliana hadi gauni. Wewe. Sisi tulikuwa tunavaliana vikoti na singo wakati tuko sekondari. Ni kwa sababu tulikuwa hatuna namna. Tulikuwa na koti letu tukalipa jina effort coat. Ukiitwa kuhubiri kesho yako unamtazama mwenzako amelivaa, unamwahi kabisa, kwa sababu kuna zile prepo na nini, a vespers, evening vespers. Jamaa amepiga hubiri lake la jioni pale, amemaliza, mnaenda kula chakula pale cha jioni, unamuwahi, mwambie bwana kula vizuri usije ukalichafua, maana kesho natakiwa nikafanyie effort. Hayo maisha yalikuwa ya miaka hiyo, sio sasa. Acha hivyo vitu, tunaishi ulimwengu mwingine kabisa sasa hivi. Acha. Haleluya. Hata kukopeshana kiukweli kabisa, mimi ukiniambia muumini na muumini wakopeshane, ukiniuliza kutoka moyoni, nakwambia acha hizo tabia. Toa pesa ambayo hutadai. Bwana shida milioni 2, mwambie njoo, mimi nina uwezo wa laki hizi, nimekupa kwa amani. Tukionana tusali kwa amani, ili msije mkagombana. Hizo ni kanuni, zingatia kwenye maisha. Haleluya.